Wa IPM aliyokuwa nao, mimi naamini nikikutana naye kama kweli kabadilisha dini na anasoma Qur'ani na Biblia, atarudi kwenye mstari.
Uamini kama kabadilisha dini?
Mimi siamini kama kabadilisha dini, lakini mwenyewe anasema kabadilisha. Kama kabadilisha, mimi nikikutana naye yule kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama anakubali kusoma Qur'ani na Biblia, anarudi kwenye mstari.
Kristo. Unatamani kufika kanisani kwake?
Nitakwenda.
Kanisani kwake. Hautaleta labda minong'ono kwa watu kwamba kwa nini umeenda kanisani?
Kwenda kanisani kwa ajili ya kwenda kuwalingania? Naenda.
Oh.
Mimi naenda kuwalingania popote.
Oh.
Yani kama kanialika kanisani, bwana leo njoo useme na watu, mara moja naenda kanisani.
Shafi Atimba kanisani kwa
Amwambia ukweli IPM katikati ya kanisa.
maana IPM anasoma sana Biblia, ndio maana IPM.
Anasoma sana Biblia. IPM anasoma sana Biblia. Biblia inasema kuna sehemu wasujudu, Wakristo wanasujudu. Lakini akilitoa hilo andiko kwamba msujudieni Mungu linaonekana geni. Kwa hiyo IPM kitu kimoja ambacho mimi nafurahi kwake kule kuwazoesha Wakristo kusoma Biblia.
Wasome Biblia.
Aisee, mimi nafurahi sana, iko kitu kinanifurahisha sana katika nafsi yangu. Na vile anavyochukua Qur'ani anawalazimisha Wakristo wasome Qur'ani.
Oh.
Na mimi katika vitu ninavyovilia sana, wasome Qur'ani, wasome Biblia.
Wakristo wasome Biblia.
Unajua Mkristo akifuata Biblia ukweli wa kuifuata, anakuwa Muislamu tu.
Oh.
Kabisa.
Yale matendo au
Yale matendo automatically atakuwa Muislamu akisema nafuata Biblia ilivyokuwa.
Tukisoma Qur'ani kanisani.
Maxi, Uislamu ni neno la Kiarabu. Kiswahili ni unyenyekevu. Uislamu ni Kiarabu, Kiswahili ni unyenyekevu, kumnyenyekea Mungu.
Mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena tunakuletea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na Sheikh Shafi. Sheikh wetu ambaye ana mafundisho mazuri sana. Tupo naye live hapa kupitia Maks Media. Sheikh, asalamu alaykum.
Waalaikum bwana.
Uko poa kabisa?
Mimi nashukuru Mungu, sijambo kabisa.
Mambo yaendaje?
Mambo mazuri kama Mungu alivyopanga bwana.
Okay, naona tunaendelea kupumua.
Hamna, tunashukuru. Hiyo ndio siha ambayo Mungu katupa, lakini kila tukipumua tujue kwamba zinamalizika pumzi.
Nimalize kupumua. Okay.
Kwa hiyo tutende mema.
Okay, sawa. Sawa. Sheikh, umekuwa ni mtu maarufu sana. Watu wengi wanakufuatilia, lakini pia watu wengi wanapenda mafunzo yako. Sijawahi kuona labda ukiwa na ukaribu labda na wachungaji, kwa sababu umekuwa ni mwazili wewe, unalingania dini. Hakuna ukaribu wowote na wachungaji labda?
Hapana, mimi sina ukaribu sana na wachungaji, lakini ukaribu wetu sana ni katika kulingania dini. Yaani mi huwa natamani kuona wale watu wanakuwa Waislamu. Kwa hiyo nakuwa mpole sana kwao. Unajua sisi katika kulingania tumeambiwa mafundisho mazuri sana na Uislamu. Lingania kwa watu kwa hekima na mawaidha mazuri. Yaani si kwa kumtukana yeye wala kuwatukania dini yao wala Mungu wao.
Okay.
Kwa njia hiyo huwezi kumvuta mtu. Kwa hiyo unaweza kukuta mimi napigwa mawe sana, natukanwa, nafanya, lakini hunikuti mimi kujibu tusi. Kwa sababu ndio dini ambavyo inavyoniambia namna ya ulinganiaji kuwavuta watu, yani uonyeshe kwamba Uislamu ni dini ya aina fulani. Kwa hiyo wasipendage sana kutukanana na watu. Na mimi ni rafiki wa kila mtu.
Rafiki wa kila mtu. Okay, sawa. Kwa maneno yako ambayo umeyazungumza inaonyesha kwamba hauna chuki na wachungaji.
Sina chuki na wachungaji mimi. Yaani tukikutana labda kwenye debate tunazungumza, tunanunuliana chakula, kama tunakutana sehemu tunasalimiana. Yaani sina chuki, ila najaribu tu kuwalingania kwamba huku jamani ndio kwenye mstari sahihi. Nyinyi mnaonaje jamani, turudini huko.
Okay, sawa. Kuna huyu mchungaji anaitwa Prophet IPM. Ni mmoja ya wachungaji maarufu sana kwa sasa. Watu wengi wanamfuatilia kutokana na yale mafundisho ambayo anafundisha, uchungaji wake umekuwa ukiwafikia watu wengi. Asilimia kubwa wanaume wanamkubali sana kwa sababu anawaelekeza wafanye kitu fulani. Kwa yale mafundisho ambayo anayafundisha, kuambia labda wanaume waongeze kipato, wafanye kazi, wafanye hivi na hivi na hivi, lakini pia waendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Unawaambia kitu gani? Lakini pia huwa unaona kitu gani kwake? Aliwahi kuwa Muislamu, this time ni Mkristo.
Mimi nimesikia tu historia yake kwamba aliwahi kuwa Muislamu.
Hujui?
Silikuwa sijui hilo, lakini nimesikia tu katika historia yake kwamba aliwahi kuwa Muislamu, lakini sasa hivi ni Mkristo nadhani, sio? Ameamua kwenda upande wa kule. Lakini bado mimi namuona katika mafundisho yake hajatoka kwenye mstari.
Ukimaanisha nini?
Yani sijaona anachozungumza kwamba anatoka sana kwenye mstari. Mara chache sana labda ndo anatoka kwenye mstari. Lakini mara nyingi sana anazungumza vitu ambavyo vipo na jamii inavifanya, na mara nyingi hata Wakristo baadhi yao naona kwamba wanamshambulia kwa kusema kwamba huyo hajakuwa Mkristo, huyo bado Muislamu, huyo bado Muislamu, huyo bado Muislamu, huyo. Wanaamini hivyo kwa yale mafundisho ambayo anayafundisha. Lakini ni kiukweli, moja katika mafundisho anayoyafundisha, anafundisha vitu ambavyo vinashabihiana kabisa na Uislamu. Na Max, mimi nikwambie, ukitaka ukweli ulivyo, ukisoma Biblia ukweli wa kusoma, utafanya vitu ambavyo tu Waislamu wanavyovifanya. Ukisoma Biblia bila kupotosha, ukweli wa kusoma, ukweli wa kusoma, utafata vitu ambavyo Uislamu unavyosema. Kwa sababu Uislamu umejaa kwenye Biblia sana. Yaani mtu atakayesoma Biblia kwa Wakristo atamuona kabisa huyu anaenda ovyo. Kwa nini? Kwa sababu Wakristo wana desturi ya kusomewa kuto kusoma. Sasa akija mtu akiwafungulia vifungu kwenye Biblia ambavyo vifungu vinaonekana vinashabiana kabisa na Uislamu, lazima huyu mtu alete shaka, mbona vitu wenyewe? Lakini anaambiwa soma kitabu hiki hapa utaona hivyo vitu, soma kitabu hiki hapa utaona hivyo vitu.
Ina maana IPM anasoma sana Biblia, ndio maana IPM
Anasoma sana Biblia. IPM anasoma sana Biblia. Biblia inasema kuna sehemu wasujudu, Wakristo wanasujudu. Lakini akilitoa hilo andiko kwamba msujudieni Mungu linaonekana geni. Kwa nini? Kwa sababu desturi ya Wakristo wamejengewa kwamba wao hawasujudu. Wamejengewa na watumishi wao kwamba wanafata vile ambavyo watumishi wao wanavyotaka. Lakini IPM ni mtu ambaye anataka wafate Biblia inavyosema. Na ndio maana kama ulikota kati alianzisha gumzo la kuchinja, lile kafara ya kuchinja. Kwenye Biblia ipo, Qur'ani ipo. Kwa hiyo ile mtu akisoma Biblia akiangalia tuchinje, alafu ukiwaambia tuchinje kama Ibrahimu alivyotaka kumchinja mwanawe kama kafara, linaonekana kitu kipya. Kwa nini? Kwa sababu wenzetu hawajazoea kusoma Biblia, wamezoea kusomewa nini? Biblia, tofauti na Waislamu. Kwa hiyo IPM kitu kimoja ambacho mimi nafurahi kwake, kule kuwazoesha Wakristo kusoma Biblia.
wasome Biblia.
Aisee, mimi nafurahi sana, iko kitu kinanifurahisha sana katika nafsi yangu. Na vile anavyochukua Qur'ani, anawalazimisha Wakristo wasome Qur'ani.
Oh.
Na mimi katika vitu ninavyovilia sana, wasome Qur'ani, wasome Biblia.
Wakristo wasome Biblia.
Unajua Mkristo akifuata Biblia ukweli wa kuifuata, anakuwa Muislamu tu.
Oh.
Kabisa.
Yaani matendo au
Yale matendo automatically atakuwa Muislamu. Akisema nafuata Biblia ilivyokuwa. Biblia kuna swaumu, kufunga. Biblia kuna sehemu nyumba tukufu. Biblia kuna kutawadha. Biblia kuna kuvaa kanzu. Biblia kuna kuvaa nguo za stara. Biblia kuna sehemu mwanamke hatakiwi kusalisha kanisani. Yote imejaa kwenye Biblia. Lakini leo ukivisoma unaonekana kama wewe mtu mgeni. Kwa hiyo IPM akisoma Biblia ukweli wa kusoma, anaonekana kwa Wakristo huyu mtu bwana anafanya vitu vigeni sana ambavyo sisi hatujavizoea, hawajavizoea kwa sababu hawana kawaida ya kusoma kitabu chao.
Okay. Watu wanasema kwamba IPM anafundisha Uislamu mtupu, kusoma Qur'ani kanisani anafundisha Uislamu mtupu. Kuna tatizo lote ukisoma Qur'ani kanisani?
Maxi, Uislamu ni neno la Kiarabu, Kiswahili ni unyenyekevu. Uislamu ni Kiarabu, Kiswahili ni unyenyekevu, kumnyenyekea Mungu.
Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili ukisoma Mathayo 11:29, Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu.
Oh.
Shida hili neno Islam kuandikwa kwa Kiarabu tu hili.
Okay.
Sijui umenipata?
Inaleta mkanganyiko.
Ndio itamkanganyiko, lakini ukisema Islam umesema Kiarabu, Kiswahili unyenyekevu.
Watu walikuwa wanajua ile kweli.
Sijui kama wanafahamu hilo, lakini ukitaja Uislamu unaonekana kama wewe umetaja kitu kigeni kwa Wakristo hawakubaliani nacho. Kumbe Uislamu ni gurudumu lenye tafsiri kwa Kiswahili unyenyekevu wa kumnyenyekea Mungu kwa sheria zake, amri zake, mafundisho yake, makatazo yake kuacha. Ndio maana unyenyekevu.
Oh.
Kwa hiyo tukitaja kwa Kiarabu Uislamu, mtu anaona kataja kitu kigani huyu? Kumbe mimi nyenyekevu bwana, nimenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Maana wewe ni Muislamu.
Kwa hiyo IPM anaposoma Qur'ani ananyenyekea.
Yani safi sana. Safi sana.
Mimi nampongeza sana, aisome Qur'ani kwa kuifundisha hivi vitabu vyote vya Mungu. Aisome Qur'ani kwa kuifundisha vizuri kabisa kanisani.
Sio kwamba waumini wake anawafanya waamini upande wa pili.
Hapana, hawafanyi waamini upande wa pili.
Ndio. Okay.
Sasa kichwa na masikio na akili ni ya kwako wewe mwenyewe. Ukishaambiwa hivyo, ukilinganisha, unaona hapa pakoje, ndo akili yako unatakiwa uitumie, mimi nafanya nini. Lakini uzuri wa kusoma kile kitabu cha Qur'ani, mimi namwambia asome kwa ajili ya kufundisha. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu, yanahitajika watu wafundishwe, wajue namna ya kuishi kwao, kufanyaje hivi hivyo, wajue. Mimi nampongeza sana sana tena sana, namwombea dua mwisho mwema.
Kuna baadhi ya mashehe kama wewe wanasema kwamba IPM hawakubali kile ambacho anakifanya IPM kwa Wakristo, kwamba yule pale ni Muislamu lakini ameenda kule labda kufuata pesa, anatakiwa arudi.
Anajua mwenyewe katika nafsi yake, huwezi kusemea nafsi ya mtu. Si tutakupima kutokana na vile wewe ambavyo ulivyo. Kama nafsi yake namwambia akaenda kufuata pesa, nafsi yake mwenyewe ndo anayojua nini anafanya katika nafsi yake. Unajua Maxi, kila mwanadamu ataondoka peke yake.
Okay.
Hakuna atakuondoka na mwenzie.
Ndio.
Cha msingi kulinganiana tu katika masuala tunayoyafanya. Ukiona mimi napotea nirudishe katika mstari ulioko sawa. Na mimi nikikuona Max unapotea nirudishe katika mstari ulioko sawa. Kukubali ni mimi mwenyewe. Lakini unatakiwa uniambie tu kwamba Shafi unapoenda hapo mstari sio sawa. Kwa hiyo sometimes IPM tunamwambia labda bwana hapo kidogo sio sawa. Lakini mimi bado mpaka sasa hivi anachokifanya namwombea Mungu ampe mwisho mwema.
Kwamba hajatoka kwa nje ya mstari.
Anachokifanya sasa hivi sijui katika nia yake yukoje mwenyewe kwamba yukoje, lakini kule kufundisha Qur'ani, kufundisha Biblia, Qur'ani, Biblia, nampongeza sana.
Unavyomuona nampongeza.
Naendelee sana kufanya hilo jambo, sababu anawafungua watu waisome Qur'ani.
Aendelee kufanya hivyo. Aisome Qur'an.
Ukisoma Qur'ani utabadilika tu, ukisoma Biblia utabadilika tu kabisa. Ukweli wa kuisoma utabadilika tu.
Uliwahi kukutana naye IPM labda hata mara moja?
Mimi IPM sijawahi kukutana naye, ndio naonana naye kwenye hizi clip tu hizo, lakini sijawahi. Lakini ipo siku nitakutana naye sana, na mambo mengi sana ya kumwambia.
Unatamani kukutana naye? Ya kumwambia.
Sasa natakiwa alinganiwe bwana, kama kapotea arudishwe kwenye mstari bwana, sio kutukanana. Unajua Max bwana, maisha haya tusitukanane, bado si tupo kurudumu wela duniani. Huwezi kusema umefika salama wakati upo kwenye dunia. Fitna, mitihani, machafuko, majaribu mengi sana duniani. Ndio maana kila saa kwenye Uislamu tunaambiwa tuombe mwisho mwema. Tuombe mwisho.
Mwema.
Yaani hapa mimi Sheikh Shafi unaweza kunikuta hivi kama sijaomba mwisho mwema, ukanikuta na change. Ndio maana Mungu anasema tuombeni mwisho mwema. Yaani Mungu atujalie atufishe aliyakuwa ameturidhia katika dini yake na kuingia katika utukufu wake. Sheikh Max, unaweza kuwa unakwenda hivi ukajikuta mwishoni kabisa unaharibikiwa.
Okay.
Ndio maana tunaambiwa tuombe mwisho mwema. Mwema.
Kwamba tuende kufanya ibada mwishoni.
Mwishoni tupate mwisho mwema. Sijui umeelewa bwana Max. Kwa hiyo na mimi namuombea sana yule bwana mwisho mwema.
Okay.
Dhamira na nafsi yake anaijua mwenyewe moyoni. Kwa sababu mimi sijawahi kusikia ana usema vibaya Uislamu.
Okay.
Na mafundisho anayofundisha sometime yapo sahihi yale. Lakini sijawahi kusikia anausema vibaya Uislamu, sijawahi kumsikia. Na ukimwona mtu anasoma Qur'ani maana yake ana belief, anaamini kwamba hii Qur'ani nayo ni maneno ya Mungu. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo hawajavielewa viwili vitatu, kama kuna vitu ambavyo hawajavielewa, tuna haja basi ya kumrudisha katika mstari. Lakini tuombe mwisho mwema, tusije tukatukanana kwenye dunia hii wakati sisi wote tunapita duniani, hatujui mwisho wetu utakuwaje. Cha msingi tulinganiane, tupiane dawa, tushauriane, tuwapizane mema na mabaya, tusitukanane. Ukimwona mtu anatoka kwenye mstari, mwambie kwa ustaarabu kwamba huu mstari unaotoka sio kukejeliana, kutukanana, hiyo haileti. Na mimi sio mtu wa staili hiyo. Mimi Max sio mtu wa staili hiyo. Ndio maana yule IPM mimi sijawahi kumtukana hata siku moja. Watu nasikia tu wanamshambulia, lakini mimi namuombeaga sana mwisho mwema.
Hujawahi kumsema labda?
Wala siwezi kumsema. Akikosea ila nitamwambia. Kuna kumsema na kumwambia kwamba hapo umekosea, hapo kuna hiki, kuna hiki umekielea vibaya. Lakini ipo siku nitamtafuta kuzungumza naye.
Okay, sawa. Katika mazungumzo yake aliwahi kuzungumza kwamba wakati anabadilisha dini kutoka kwenye Uislamu kwenda kwenye Ukristo, kuna baadhi ya ndugu walimsema vibaya Especially rafiki yake kabisa wa damu, alikuwa rafiki yake, akamsema maneno makali sana kwamba umekuwa kafiri, umekuwa mtu wa namna gani, kwa nini umekuwa hivi, nisikutegemea kama ungefanya hivyo. Kwa nini inatokea hili kwamba mtu akiamua kwenda upande wa pili, kuna baadhi ya Waislamu wanamsema sana?
Sisi imani yetu kwamba hakuna dini mbili duniani, dini ni moja ambayo haki nyingine ni dini ya uongo. Kwa hiyo sisi tuna believe kwamba Uislamu ndio dini yetu ya haki ambayo Mungu anaikubali kwa mujibu wa maandiko.
Ndio.
Kwa hiyo mtu akitoka akisema anaenda kwenye dini ya upande wa pili, anatakiwa atushibishe na sisi. Katika mstari katika Biblia kuna mstari huo unaosema maneno hayo kwamba Ukristo ni dini. Hakuna. Tandacha juzi kajibu kasema hakuna andiko Ukristo ni dini. Kasema sasa wewe ukienda kule ukituambia hiyo ni dini, ndio tunaanza kukutulia mashaka, kwa nini umeenda huko? Huko sio mahala salama, rudi huku. Lakini kwa upeo wa IPM aliyokuwa nao, mimi naamini nikikutana naye kama kweli kabadilisha dini na anasoma Qur'ani na Biblia, atarudi kwenye mstari.
Uamini kama kabadilisha dini?
Mimi siamini kama kabadilisha dini, lakini mwenyewe anasema kabadilisha. Kama kabadilisha, mimi nikikutana naye yule kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama anakubali kusoma Qur'ani na Biblia, anarudi kwenye mstari.
Ni Mkristo yule. Unatamani kufika kanisani kwake?
Nitakwenda.
Kanisani kwake. Hautaleta labda minong'ono kwa watu kwamba kwa nini umeenda kanisani?
Kwenda kanisani kwa ajili ya kwenda kuwalingania? Naenda.
Oh.
Mimi naenda kuwalingania popote.
Oh.
Yani kama kanialika kanisani, bwana leo njoo useme na watu, mara moja naenda kanisani.
Shafi Atimba kanisani kwa IPM.
Amwambia ukweli IPM katikati ya kanisa. Wewe unaonaje? Katikati ya umma wake amueleza ukweli Yesu sio Mungu. Wewe unaonaje? Nakwenda wala ina shida. Mimi ndo kazi yangu ya dawa hiyo. Mimi ndo kazi yangu ya dawa hiyo bwana.
Oh. Kazi yako ya dawa.
Mimi ndo kazi yangu ya kufikisha na kwenda namfikishia, na inshallah nitamtembelea.
Okay, sawa. Lakini pia kwa yale yote ambayo IPM alizungumza kwamba alikuwa akisema sana kwa upande huu alikotoka, hajawahi kuongea maneno mabaya, labda hajawahi kufanya chochote, labda kuwajibu kwa ukali au kuwajibu kwa kitu labda kuonesha kwamba mimi mwenyewe na haki ya kufanya chochote, Tanzania inaniruhusu kuwa hivi. Unahisi kwa nini hajawahi kufanya hivyo licha kwamba yeye ameatakiwa sana? Ni kwamba kuna kitu gani ambacho IPM anacho?
Mimi sijui katika nafsi yake. Lakini sheria ya nchi yetu kwamba mtu ana uhuru kufanya kile anachokitaka isipokuwa asivuke mipaka ya sheria za nchi. Kama mtu kaamua anaenda kule, si kazi yetu kumrudisha.
Ndio.
Tunatakiwa tumfate, tumwambie nini sababu iliyokufanya kwenda huko, alafu tupangue hoja zake, tubana kumwambia mimi nitamtafuta.
Nitamtafuta.
Kama kweli kaenda huko nitamtafuta sana.
Ina maana ulikuwa hujui kabisa kama IPM alikuwa Muislamu.
Mimi sijui kabisa kama alikuwa Muislamu. Yaani mimi huwa nafuatiliaga tu zile clip zake anazosema, na moyo unakuta mimi sijawahi kumjibu IPM hata siku moja. Kwa sababu kuna kitu katika nafsi inaniambia mbona huyu yuko hivi, bado namtafakari sana.
Okay. Natafakari.
Mbona huyu yuko hivi, mbona yuko hivi? Lakini sasa mpaka napanga kwenda kuonana naye, nimsikie kwa kinywa chake nini anachokisema.
Ndio. Anachokisema. Kwa yale ambayo anafanya unasema ni Uislamu mtupu, kwamba kuambia Wakristo wachinje, wafanye nini, anasoma Qur'ani kanisani mbele ya madhabahu kabisa.
Anafundisha sana Uislamu, wachinje.
Ni kwamba ule ni Uislamu ule.
Ni Uislamu mtupu ule.
Oh.
Uislamu mtupu.
Kwa maana hiyo hajatoka kule.
Mimi sijui sasa, lakini ule ni Uislamu mtupu. Hajatoka sijui. Lakini anachokifanya ni Uislamu mtupu. Anafundisha unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Fundisha kumnyenyekea Mungu. Uislamu ni neno la Kiarabu, Kiswahili unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Anafundisha vile.
Ina maana kuna baadhi ya watu walikuwa hawalijui hili la unyenyekevu.
Ndio shida inawapa hivyo sasa. Wanadhani Uislamu kama dude fulani baya baya, kumbe Uislamu ni neno la Kiarabu, Kiswahili ni
Kwamba ni mtu fulani hivi.
Lakini Uislamu maana yake mtu aliyejisalimisha katika kumnyenyekea Mwenyezi Mungu.
Okay. Sawa, neno lako moja kwa waumini wa IPM lakini pia kwa IPM mwenyewe.
Mimi nimwambia IPM kwamba aifundishe sana Qur'ani na Biblia. Afundishe sana Qur'ani na Biblia kanisa.
Kanisani.
Afundishe sana.
Afundishe sana.
Afundishe sana waielewe watu. Hivi vitabu vya Mungu afundishe sana vieleweke.
Okay.
Sana sana. Tena afundishe kwa kuelewa. Na sijawahi kumuona anafundisha kwa chuki, afundishe kwa kuelewa sana. Jamii tunatakiwa tuiokoe sana. Mimi najua Kristo akikubali kusoma Biblia na Qur'ani mimi nishawamaliza. Wallahi nishawamaliza.
Unapata wepesi?
Yani wepesi sana, sana tena naupata.
Okay.
Kwa hiyo ni wangu.
Unapomwona IPM anasoma Qur'ani kwa ufasaha vile, unahisi wakati alikuwa huku Alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa anaijuaje?
Sisi kwenye Uislamu ni amri kusoma. Je, Muislamu asiyejua kusoma huyo kama jumba bovu hivi kwa mujibu wa hadithi ya Mtume. Lakini sisi kwenye Uislamu ni amri kusoma. Huwezi kufanya ibada bila kusoma, Max. Utaifanyaje ibada ya kuswali wakati wa kusoma hujui? Kwa hiyo kitu cha kwanza katika Uislamu ni kusoma. Hata Mtume aliambiwa ikra, soma. Kwa hiyo utakuta Muislamu wengi sana lazima wajue kusoma.
Nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Yes, mpenzi mtazamaji, huyu ni Sheikh Shafi. Yes.